Ukitaka kufika mbali na ukitaka kuonekana kwamba kesho uwe ni mtu fulani, ni pale ambapo unatakiwa kutambua nyakati za maisha yako vile ulivyo. Kwa maana kwamba ukiwa na miaka 18 mpaka 20 kuna vitu ambavyo tunavifanya watu hapo, unataka kufanya kila kitu ambacho uonekane kwamba wewe ni mtu fulani. Lakini kutoka miaka 20 hapo kwenda 30 utaanza yani ni mtu ambaye hutaki kukosolewa, unataka kuonekana kwamba wewe ni mtu fulani ambaye unafanya kitu fulani na unataka kuonekana sana. Mtu anaweza akakushauri, ukasema mimi hicho hapana, unang'ang'ania kila ambacho wewe unakiamini kuwa kiko sawa, na unakuwa ni mtu ambaye unataka kuonekana special, unataka kuonekana mtu ambaye mtu hataki kukusema kwa chochote na nini, uvae fulani, uvae vitu fulani, uwe na gari kali ya kutembelea na nini, kwa sababu kuna watu ambao unataka kuwaonyesha kwamba wewe ni mtu wa aina gani. Lakini ikifika miaka 35 mpaka 40 hapo utakuja kujua kwamba wale wote ambao ulitaka wakuone una gari zuri, wakuone una nguo nzuri, wakuone una kiatu kizuri, wakuone unaweza kujipiga makeup, wakuone unaweza kuwa ni mtu fulani, utakuja kujua kwamba wale watu wote walikuwa hawakuoni na wala walikuwa hawana shida, hawana time na wewe, na walikuwa hawana mpango na wewe, na huenda hawajai kutaka wewe katika ule muonekano ambao unautafuta. Tumia pesa yako kwa kitu cha msingi. Kama unanunua gari, nunua gari ambalo litakusaidia kuingiza chochote, kuwekeza chochote. Usinunue gari kwa sababu unataka mwanamke fulani ajue wewe una gari au mwanaume fulani ajue wewe una kitu fulani, unaweza kupendeza na nini. Wakati huo wa kupendeza ndo wakati wa kuwekeza. Msingi mzuri ni kuwekeza na si kuwekeza kwa mwanamke au kwa mwanaume. Wewe ambaye ni kijana kwa sasa, hakikisha kile unachokifanya kiwe ni ambacho kitakuletea mafanikio. Vijana wengi kwa sasa wanasema mimi bwana, kuna mchumba ambaye namsomesha yuko chuo, si yuko form 4, yuko wapi. Hizo hela ambazo unamsomesha yule, ungeenda kijijini kwenu, ungetengeneza shamba, ungelima, hizo hela zitakuja kusaidia baadaye. Mwanamke hautaki kuwekeza kitu kutoka kwake, wekeza upendo tu. Mwanamke mali au hela zimsaidie, yeye anachotaka ni kupendwa na kujaliwa baadhi ya vitu fulani, kwa sababu unaweza ukamwachia hata milioni hapa, lakini ile milioni akaichukua akaenda kula na mkata majani au mchoma mkaa, wakati wewe ambaye umepambana na nini, inakuwa si kitu kizuri. Kwa hiyo nakwambia wewe kijana mwenzangu, wewe binti ambaye umeanza kutafuta maisha, hebu itumie hela yako kwenye kuwekeza, lakini si kumfanya mtu fulani afurahi. Haiwezekani. Na ili uamini kitu ninachokisema ni kwamba angalia mtu ambaye huwa anakusaidia mara zote, unalia shida, anakupa labda 5,000, 10,000, 20,000, 30,000, lakini siku tu ukaenda kumwomba 1,000, akakwambia hana, utajikuta unamchukia na unamwona ni mtu ambaye hana msaada kwako, na unaweza ukamsema kwa chochote, lakini umesahau kwamba alishakukupa zaidi ya milioni na ukaitumia vibaya au ukaitumia vizuri. Siku hiyo aliyokunyima, moyo wako utakasirika sana. Ni wangapi ambao wewe umewasaidia na ndo wamekuwa watu wa kwanza kukusema? Kwa hiyo usitegemee kumfurahisha kila mtu kwenye haya maisha, na usitegemee furaha itatoka katika maisha ya mtu mwingine. Furaha yako wewe iko kwenye maisha yako mwenyewe. Ondoa kila kitu ambacho unacho kwenye maisha yako kwamba mimi nikiwa na gari zuri litanipa furaha, au nikiwa na kazi nzuri itanipa furaha. Furaha inatoka kwako mwenyewe, usitegemee mtu mwingine kwamba atakufurahisha, kwa sababu siku hiyo ambayo utahitaji furaha, yeye atakuwa wakati huo na yeye ana mambo yake, utamchukia na utaona kwamba huyu mtu bwana si mtu mzuri. Usiwekeze kwa mwanaume wala kwa mwanamke. Wekeza shambani, wekeza kwenye kazi yako ambayo unaifanya, itakuwa kitu kizuri sana. Mwaka 2020 nakutakia mafanikio mema sana. Natamani nione ukiwa ni kijana au ukiwa ni binti, ukiwa ni dada ambaye unawekeza kwenye vitu vya msingi na si kuwekeza kwenye mahusiano, kwa sababu kwa sasa tumefikia hatua ambayo si nzuri kwelikweli. Watu wanalia maisha magumu na nini na nini. Maisha sio magumu, badilisha tu ufahamu. Kila ambacho ulikuwa unategemea kikuingizie hela muda fulani, kibadilishe au kiboreshe zaidi kiweze kukuingizia kipato. Usiseme maisha magumu, pambana, itakuwa poa sana. Ulikuwa nami Sadik Sanga.
Nyuma ya kamera uko na Rahabu Mwaliobe. Nikutakie mafanikio mema mwaka 2020. Mwaka wa 2020 uwe ni mwaka wa malengo na si mwaka wa kutumia fedha zaidi. Hebu weka kwenye malengo. Unajua unajiona kama una hela fulani hapo, kumbe wewe huna hela, ni maskini tu, kwa sababu unaona una 200,000, una 300,000. Hiyo 300,000 ukiwekeza kwenye malengo ya milioni, ukipata hiyo 300,000 ukiiweka yote unajikuta huna hela. Kwa ukiwa na malengo utakuwa ni mtu mzuri sana. Asante.